Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingi mtu anadhani mzazi wake akishakufa basi mambo yake yashaisha ya kuwatendea wema ama kuwazidi kuwafurahisha na kuwaridhisha. Mara nyingi watu wanadhania hivyo, lakini huwa ni makosa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kwamba unaweza kuwafanyia wazazi wako hata kama hawako duniani. Miongoni mwa hayo mambo, antatasaddaka anhuma baada mautihima, ni kutoa sadaka kwa ajili ya hao wawili baada ya kufa. Kuna sehemu kwatakikana kujengwa msikiti, wewe ukasema natoa shilingi 20,000 kwa ajili ya mamangu ama kwa ajili ya babangu, najenga hii madrasa kwa ajili ya mamangu ama kwa ajili ya babangu, ama kuna watu fulani nitawasaidia, lakini sadaka hii iende kwa ajili ya mamangu ama kwa ajili ya babangu. Hii ni miongoni mwa mambo ya majukumu ya mtoto kuwafanyia wazazi baada ya kuondoka wakiwa kwa katika maisha ya barzakh, ili tu usije ukajisahau ukasema washakufa, washamalizika, kwisha mambo yao. Itakuwa ni makosa na utakuwa na fikra potofu, kwa sababu mzazi ni mzazi na wala huna mwingine bali ni huyo huyo, wala huzaliwi mara mbili. Ikiwa ni hao hao, basi fanya jukumu hili la kuwatolea sadaka baada ya kuondoka. Sehemu yoyote ya kheri umesikia, wewe jitolee kwa ajili ya wazazi wako, hata kama hutojitolea wewe mwenyewe, lakini sema sadaka hii naitoa kwa ajili ya mzazi wangu, kwa ajili ya babangu, kwa ajili ya mamangu. Wabillahi tawfiq.